Mara baada ya klabu ya Simba kuongoza group lake A, ambapo sasa yeye ndo kinara wa hilo grupu, wakati wa pili au chini yake ndo yupo huyo Constantine, kwa maana ya Constantine yeye ndo nafasi ya pili. Sasa Simba perhaps kwenye robo finali atakutana na timu hizi hapa ambazo ni tatu. Kwanza ya kwanza atakutana na Stellenbosch, Ya pili anaweza akakutana na ASEC Mimosas. Huyu Stellenbosch ni South Africa, hii ya South Africa, lakini ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Na ya tatu ambao anaweza perhaps akakutana nayo ni Al Masry, hii ya Egypt. So hawezi kukutana tena na Constantine kwa sababu alikuwa naye kundi moja. So hizi ndo timu tatu ambazo Simba yupo mbioni kukutana nao kwenye hatua ya robo finali ya CAF Federation Cup. Sasa ukiangalia mnyama kwa hizi timu zote ambazo anaenda kukutana nazo, akichanga karata zake vizuri, basi tunaweza tukamuokotea naye kwenye fainali, kwa sababu akitoka hapa atakuwa ameingia nusu fainali, ambapo sasa hapo nusu fainali ndo atakutana na watu na vigogo sasa ambao na wenyewe watakutana na mchekea huku chini. Hapo namzungumzia RS Berkane, lakini unamzungumzia Usma au USM Alger, lakini pia Zamalek. Hawa nao pia watakuwa wanakutana na timu mchekea, kama ambavyo Simba naye anaweza kukutana na timu mchekea hapa, na akifanikiwa kuvuka hapa kwenda nusu fainali ndo basi atakutana na hizo timu ambazo zinaweza zikawa na uzani kama wa kwake. So ukiangalia njia ni nyepesi, yani njia ni nyeupe kwa mnyama Simba kuweza kufika fainali na kuweza kutamba, kutoa kabisa ile tambo ambayo wananchi sasa hivi wanamtambia yeye kwamba hichi ambacho anakifanya Yanga aishakifanya muda mrefu sana, aishafika fainali. Kipimo cha yeye Simba kuonekana naye ana uwezo akafike fainali. Kwa hiyo hizi tambo za kwamba amefika robo fainali, sijui amecheza vizuri, ameshinda nyumbani, zitaisha pale ambapo na yeye ataenda kucheza fainali kama ambavyo mwananchi aliweza kufanya hivyo msimu juzi. Kwa tuendelee kuangalia, je, mnyama Simba atawajibu kwa vitendo wananchi au mambo yatakuwa yale yale? Lakini Simba njia yake inaonekana ni nyepesi pale ambapo ukiangalia vilabu ambavyo ataenda kukutana navyo hivi vitatu. Stellenbosch anaweza akapambana naye akamshinda hii ya South Africa, lakini Al Masry vile vile inaonekana pia ni size ya mnyama, wakati vile vile ASEC Mimosas si mara ya kwanza kukutana na walishakutana sana, so anamjua vizuri. So ni yeye mwenyewe Simba kuchanga karata zake vizuri, lakini nafasi inaonekana ipo wazi sana, nafasi ipo wazi sana kwa mnyama kuweza kupita kama atachanga karata zake vizuri.